Global Exclusive.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview nimetembelea mitaa fulani ya Kariakoo kumtafuta daktari wa ndondi hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Daktari Khadija. Huyu ni mmoja kati ya madaktari ambaye anahudumu kwenye ngumi za mabondia wa kulipwa, na mara nyingi huonekana yeye akiwatibia mabondia pale wanapopata majeraha wakiwa kwenye ring. Tukaona tupige naye story, lakini pia ndio promoter wa pambano kubwa ambalo linakuja la wanawake. Sasa tunataka tujue kwa nini ameamua kuingia moja kwa moja kinaga ubaga ni kutoka kwenye udaktari, lakini pia anakwenda kuhudumu kwenye kuwa promoter mkubwa. Story ni zinakwenda hapa. Mimi naitwa Gabi na nyuma kamera yuko Juma. Twende pamoja. Mambo vipi Daktari Khadija?
Fresh, uko poa?
Habari yako?
Salama kabisa.
Hongera sana.
Asante sana Gabi Mtanzania.
Nachotaka kufahamu nini kimekushawishi kukupelekea wewe kuandaa pambano la ngumi za wanawake? Na tunakuona mara nyingi kwenye ngumi za wanaume ukihudumu kama daktari.
Okay, vizuri sana. Swali zuri sana Gabi Mtanzania. Nimeamua kuandaa pambano la wanawake Tanzania kwa sababu cha kwanza kimenishawishi Rais wetu Samia Hassan Suluhu, pia anasisitiza michezo sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana siku ya wanawake huwa anatupa kipaumbele sana kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo hivyo basi nimeona kwa sababu rais wetu ana changamoto na anaipenda sana michezo, nimeshiriki michezo almost kama miaka 3 hivi. Tangu ameanzisha huu utakuwa ni mwaka wa 3. Kwa hiyo mimi naona kama mwanamke, kwa nini siandae pambano la mwanamke na kumwenzi rais wetu Samia Hassan Suluhu? Ndio nikaamua kuandaa mapambano ya wanawake peke yao.
Pambano la wanawake peke yao linakuja suni, na tumeona jinsi ambavyo maandalizi yakiendelea, na juzi kati tumeona jinsi ambavyo kizindua sasa, lakini tunataka tufahamu ugumu katika kuliandaa kabla ya uzinduzi na nini ulikuwaje?
Ninaweza kusema namuunga Mama Samia Hassan Suluhu, pia mimi ni mwanamke, mimi ni mama, na nimeona Afrika Mashariki na kati kote kata duniani kuandaa mapambano ya kike ni ya wanawake ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi ninawalea baadhi ya mabondia, ni kama manager wao. Mazingira wanaoishi nafahamu ni magumu. Kwa hiyo nikaona uchungu kama mama, kama mwanamke na ni mzazi, nikaona haina haja ya kuto kuandaa pambano la wanawake. Kwa hiyo nimeamua kuwapa ajira kwa wanawake, na natamani siku moja nimuone mwanamke, hata kama naongea viongozi wafahamu, nimuone mwanamke anamiliki kitu chake kikubwa siku moja ni bondia, lakini akawa promoter na yeye akawa anamiliki peke yake vitu vyake, kwa sababu mapambano mengi yanaandaliwa ya wanaume. Naumia sana napoona kuwa wanapewa nafasi ndogo sana. Lakini wish Mungu angenisaidia au serikali au watu wanafahamu NGOs na watu wengine, mazingira magumu wanaopitia watoto wetu wa kike, kwa kweli wangenisupport na wangenisaidia. Nilipata ugumu sana kuliandaa hili pambano, watu wanauliza kwa nini mwanamke. Lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimeingia mpaka niliitwa na wabunge, baadhi ya wabunge, niliongea nao, walilipenda sana hili swala. Namshukuru sana waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, amenisupport sana kwa hili jambo, na nilikuwa nataka kabla ya kufanya hivi vipimo hii fight, niliongea naye Waziri Ummy Mwalimu, akaniambia kuwa unataka kufanya nini? Nikamwambia nataka kufanya afya. Tumezoea siku zote katika ngumi, hakuna aliyewaza promoter yoyote kuwaza ngumi, afya kwanza then tunafuata michezo. Mimi nimeamua tarehe 8 mwezi wa 3, ambayo siku ya wanawake duniani kote, mabondia wote nikiwaongoza na walemavu wa michezo yote Tanzania, mpira wa miguu, mpira wa basketball, volleyball na watu wengine watapima kwa hiari yao afya zao pale Diamond Jubilee, kwa sababu hakuna michezo bila kuwa na afya kamili.
Huyu ni Daktari Khadija, lakini pia ndiye mratibu na muandaaji wa ngumi za wanawake hapa Tanzania ambazo zinatarajiwa kuanza mlipuko wake mkubwa sana, na ametuambia jinsi ambavyo alikutana na Mheshimiwa Waziri na kumwelekeza na kumwambia kuhusiana na matarajio yake, nini maana yake mpaka kaandaa. Zuri zaidi anasema ni ushawishi watu waweze kwenda kupima afya na kujua afya zao. Kama wewe ni mwanamke na ndio kwanza unaanza, kuna ugumu mwingi ambao unapitia wakati unaanza. Ni magumu gani ambayo umeyapitia alikuwa anakukatisha moyo ukasema da, sijui niachane nayo au niendelee?
Pata ugumu sana. Wamenikatisha tamaa Kwa sababu utaweza, ngumi za wanawake hazina mvuto, ngumi za wanawake hazitoweza kuhiti. Lakini mimi sikuangalia hilo. Nilichoangalia kwanza, nashukuru nimepata uzoefu kwa mapromota wakubwa, nimesimamia ngumi za kulipwa. Baada ya kuanza kuingia kwenye ngumi, kwenye ngumi kwanza nianze historia yangu. Nilipata ugumu sana kwa sababu ukimwambia mapromota au mabondia, bwana twende ukapime afya, ilikuwa ngumu, ilikuwa ni mbinde sana. Wanaambia kwa nini nipime afya? Ilikuwa ngambia mimi nafuata rules zote za mikanda ya dunia inavyosema. Lakini nilipata nao taabu, lakini alhamdulillah saizi mabondia wote wananielewa. Kwa hiyo nilipata experience kwa mapromota wakubwa, kwa mfano kuna Jackson Group, Meja Semunyu, Mopao na mapromota wengine kina Levis. Lakini baada ya kufanya nao kazi nikaona nikaanza kuchukua idea kwao, kwa sababu peke yangu mwanamke wanasema sitoweza, lakini nyuma kuna watu wazoefu, na mimi kwa sababu nazipenda ngumi nilijua vitu vingi, kwa hiyo nikasema naweza na nitapambana na nitalifanya. Lakini nimepata gumu mpaka saizi napitia vitu vingi sana vigumu, lakini na kama mwanamke naongea hapa, naomba NGOs zifahamu napitia gumu, lakini yote ni kutaka kuwakomboa wanawake, kutaka kufuata Mama Samia anavyosema. Hata kama rais wetu Mama Samia anafahamu hili, ananisikiliza, mawaziri, ma NGOs, wabunge, naomba wanisupport kusudi na mimi nifike mwanamke ninaweza, japo napitia vikwazo vigumu. Kama michezo mama rais wetu anavyosema, naomba sekta yote itakayosikia naomba inisupport ili jambo nilifanikishe. Na nikifanikisha ili mwaka huu, na imani kila mwaka nitalifanya. Sitaki kurudi nyuma. Rais wetu Samia Hassan Suluhu, wabunge, mawaziri na watu wengine wote naomba wanipe support kusudi nifanikishe. Kwa sababu akifanikiwa mwanamke ndio Tanzania, ndio dunia imefanikiwa. Na mafanikio ya mwanamke mbele, nyuma ujue kuna mwanaume, na mafanikio ya mwanaume mbele, nyuma kuna mwanamke. Kwa hiyo wasituache sana, wajue na sisi tunaweza. Sio kama ni swala gumu, lakini tunaweza.
Kutakuwa na pambano la wanaume kama ambavyo wanaume hutoa nafasi kwa wanawake kusindikiza mapambano?
Hapana. Na wasione kama nawatenga, lakini hapana. Ni siku ya wanawake duniani. Nimeangalia kote Afrika Mashariki na Kati, hasijawahi kuona mapambano ya wanawake peke yake. Hata duniani kama ilikuwepo nyuma yangu wakati sijaanza labda kufuatilia ngumi, hakuna. Lakini mimi kama mwanamke nimeamua kufanya wanawake watupu, na wasiwadharau wanawake, wanaweza. Na mimi ni mwanamke nitaweza, na naomba yani nitaliweza, sitohitaji mwanaume wa aina yoyote, ila kuja kuangalia na wakaribisha wote wanawake na wanaume, lakini kwenye kucheza watacheza wanawake. Tena nilikuwa I wish, natamani ningepata na mabondia wakubwa kutoka nchi zingine. Nafikiri kama promoter Mungu atanisaidia inshallah, nitaleta kutoka nje mabondia wakubwa ambao watakuja kucheza Tanzania. Japo sasa hivi nimeweza kuchukua wa Malawi, Zambia, Kenya watacheza katika hilo pambano, lakini inshallah nitaweza kupata wengine wakubwa.
Unaonaje mapokeo ya Watanzania wanaopenda ndondi na waliposikia kwamba mapambano haya yanayokuja siku ya wanawake duniani itakuwa ni ya wanawake peke yao, wanapokeaje watu?
Nawaaminisha kuwa ngumi za wanawake wanaweza, japo wamejifikiria wanaume wanajiona kwa nini nimebagua, kwa nini nimefanya nini, lakini hapana, ni siku ambayo pekee duniani kote tunaandaa ni siku ya wanawake duniani. Kwa nini siweke wanawake peke yao? Kwa hiyo nataka nimpe support Mama Samia Hassan Suluhu kwa kulifanya hili. Ametupa mkono sana wanawake kipaumbele. Kwa hiyo na mimi kama mwanamke nataka ngumi zisiwe na mwanaume hata mmoja. Nitachezesha wanawake watupu. Ninarudia jamani, waamini kuwa wanawake tunaweza, na hayo mapambano yatakuwa mazuri yenye mvuto. Karibuni kwa wingi mje kuangalia hayo mapambano ambayo nitayafanyia Ubungo Plaza.
Wanakuambia ring itawaka moto na mapambano yote yatakuwa ni ya wanawake. Mabondia wenyewe wanasemaje kuelekea mapambano hayo?
Ya mabondia wanajiamini, wana confidence, afa hawakuamini kama nitaweza kufanya kitu kama hiki, kwa sababu wanasema of course wanalalamika, wanasema wanatengwa, wana bout nyingi wanafanywa wanaume tu pekee yao, labda wanapelekwa kwenye bout moja, wataenda kufanya kazi wapi? Ajira watapata wapi? Kuna wengine hawana kazi, maisha yao ni magumu, ni kweli ni magumu, wanategemea ngumi. Wengine hatuwezi kusema kwa sababu hawajapelekwa shule, lakini kila mtu ana lifestyle yake na kila mtu ana sehemu yake ya kutoka. Kwa hiyo wamechagua ngumi ni mchezo kama mchezo mwingine, wameamua kucheza, wawasapoti, wasiwadharau, wasifikirie kitu kingine, lakini wana confidence na wanajiamini kuwa wataweza na itafanikiwa. Na wanawake wamelipokea sana, na imani tuombe Mungu mtaona. Kwa sababu mpaka sasa hizi siku ya tarehe 8 siku ya kupima, mpaka sasa hizi na almost zaidi ya watu 200. Sijaingiza wana michezo. Tarehe 8 tutapima Diamond Jubilee, tutapima vipimo vyote, lakini mpaka sasa hivi hapa nilivyokuwa na watu zaidi ya 200. Hapo sijashirikisha wana michezo. Sidhani nikishirikisha michezo tutafika wangapi. Lakini waamini kutakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijawahi kutokea. Na mimi promoter wa kwanza Tanzania kufanya kitu nilichokifanya, kwanza kupima afya kwanza kwa watu wote, alafu tunafuata kwenye mchezo husika.
Watu wanataka kutambua kwa sababu washawahi kuona mara nyingi, huwa tunakuona kwenye mapambano ya ngumi Ukiwa kama daktari ndio ambao unawatibia mabondia kwenye ring. Siku hiyo tutegemee hatutakuona tena kwenye udaktari, utakuwa na madaktari wengine na wewe utakuwa unasimamia hilo pambano liweze kwenda kwenye mstari ambao umeupanga kuweka.
Ya, mimi na timu kubwa. Kwa hiyo kama na timu kubwa siku hiyo mtaona Khadija mwingine tofauti. Sio Dr. Khadija, nitakuwa Dr. Khadija lakini nitakuwa niko tofauti. Kwanza sio kwa Dr. Khadija tu. Hata kwenye ring wanavyoingia wanawake mmezoea kuwa wanavaa vipensi, wanavaa nini. Nataka nibadilishe pambano. Kuanzia siku ya weigh in ambayo siku ya kupima uzito, watakuja kwa staili nyingine tofauti. Sitaki kusema hapa kwenye nani, lakini watakuja tofauti, wanaonekana katika uhalisia wa wanawake, kwa sababu wanawake tumezoea wanavaa pensi, wanajaribia kwenye saikolojia na wameathirika watoto wa kike. Sio mpira wa miguu, sio mpira wa kiume, wanataka kujifanya wenyewe wamekuwa wanaume, hata sketi kuvaa kwao ni ngumu. Kwa hiyo mimi nataka nibadilishe. Hata kwenye check up yangu tarehe 8 nitaweka mwalimu wa saikolojia. At least basi tufanye counseling, wabadilike kwa waamini kwa wenyewe. Wanawake wanahitaji kuwa na watoto, wanahitaji kuwa na waume, wanahitaji kuwa na familia zao. Kwa hiyo nahitaji nifanye counseling siku hiyo, wabadilike jamani. Wanavaa kata, wanakata kata kei, wanajua na wenyewe ndio wanavaa suruali. Ukimwambia vaa hata kwenye shughuli ya Kiislamu, labda unamuita kwenye shughuli ambayo labda aende kanisani au kwenye msiba, anakuja na suruali. Kwa kweli kwa mabondia wa kike inaniumiza. Nataka nifanye counseling niwabadilishe.
Maneno mazuri ya Dr. Khadija, promota wa ngumi za wanawake Tanzania, na inawezekana kawa ndio promota wa kwanza East Africa kuandaa mapambano ya ngumi za wanawake, kwa sababu unaposikia tamasha au mapambano ya ngumi za wanawake peke yao bila kuchanganywa na wanaume, mimi binafsi Gabi Mtanzania sijawahi kuona East Africa kwenye huduma ya afya siku hiyo. Labda ni nani ambaye amekupa nguvu kuhakikisha kwamba usalama wa mabondia wote utakuwa chini yao?
Kwanza wizara nishukuru, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Maendeleo ya Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Hassan, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kunipa company, kuambia MDH walishika hili jambo. Kwa hiyo hicho kwanza serikali kunipa support ni kitu kikubwa ambacho nakiheshimu na kithamini, kwa sababu peke yangu siwezi. Ukiona serikali imetia mkono wake ni kitu ambacho naona kina thamani kubwa sana, na mimi sina budi kumshukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na japo amenipa niweke kipaumbele katika hivi, najua Tanzania sio wanamichezo peke yao, niweke kipaumbele masharti niliyopewa, niweke kipaumbele kwa wenzetu walemavu. Kwa hiyo watakuwepo, nitafanya, nitajua kesho salama uko wapi, kutakuwa na usalama ni mzuri na wala wasiwe na wasiwasi, waje kupima afya. Hata mtu akija na mtoto asiogope, tutaandaa matente mazuri, watu wa usalama kutoka watu wa MDH, kutakuwa na sekta zote ambao mabondia watapima afya zao. Kama unahitaji nitaji na vipimo vyote zaidi watapima, tutaweka pale, tutapima kansa ya shingo ya uzazi ambao wanawake wengi inawaumiza.
Sawa.
Tutachangia uchangiaji wa damu kwa sababu kina mama zetu hapo tunatembea hatujui damu tuna damu ngapi, tutapima wingi wa damu. Kwanza kitendo cha kusema mimi napima afya, na imani watatokeza watu wengi, kwa sababu ni ngumu sana. Watanzania hatuna kawaida ya kusema tunafanya check up ya vipimo vyote, ni ngumu sana. Unajua life ya saizi maisha ni tunakwenda nao ni magumu. Kwa hiyo ukimwambia mtu tunafanya check up ni watajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tutapima macho, tutapima HIV kwa hiari, lakini tutapima hepatitis ambayo ni homa ya ini. Wanamichezo wengi sasa hivi tumeambiwa hatuwezi kwenda nje, hawezi kwenda nje, hawezi kufanya nini bila kucheki HIV, kucheki hepatitis ambayo ni homa ya ini. Hawawezi kwenda nje bila kucheki corona. Tutakuwa na chanjo ya corona pale. Tutakuwa na family planning ambayo wanasema family planning, uzazi wa mpango kwa wanawake. Kwa hiyo wengi wana Tanzania wanahitaji kufanya family planning, lakini kwenda kwa sehemu zingine wanakuambia labda private, tunataka tuchangie pesa, wafanye, hawawezi. Wanahitaji lakini hawawezi. Tutakuwa na walimu wa saikolojia pale. Kwa hiyo na imani vyote vitafanyika na Wizara ya Afya, kwa sababu wamewapa hii sekta MDH, na imani watu wote waje kwa wingi, waje kupima akiwa ni mwanamke, aje kwa hiari. Anapika Diamond anaamua mimi napima kitu fulani kitu fulani, hatumkatazi mtu. Kwa hiari yake, naomba waje kupima. Karibuni sana wanawake wote Tanzania. Ninawapenda, ndio maana nataka mcheki afya zenu kama mimi daktari. Kwa hiyo karibuni sana.
Pambano ni tarehe ngapi na viingilio vyake vikoje?
Okay. Pambano letu itakuwa tarehe 11 mwezi wa 3. Baada ya kufanya check up tarehe 8, watapumzika tarehe 9, tarehe 10 tutacheki uzito, tarehe 11 itakuwa ni pambano. Viingilio itakuwa ni bei rafiki tu. Kwa siku ambao wanacheki afya tarehe 8, nitauza tiketi shilingi 5,000 kwa watu wote. Yaani kwa watu wote wanawake waliofika nitapika tiketi 5,000. Tukienda kuuza ukumbini itakuwa tiketi 10,000 kwa shilingi 20,000. Lakini siku ya uzito, ya siku ya kupima afya Itakuwa shilingi 5,000 tu, sizozidisha zaidi ya pale.
Tarehe 11 itakuwa ni juma ngapi?
Itakuwa Jumamosi.
Ni siku nzuri kweli kweli ya kwenda kuangalia ngumi za wanawake kwa mara ya kwanza kwenye taifa la Tanzania, zikiletwa kwenu na promoter ambaye ni Daktari Dr. Khadija. Hii ni kubwa sana. Mtanzania mwenzangu ambaye anaitazama Global TV Online kwenye exclusive na Dr. Khadija, ni jambo zuri la kwenda kuwasupport wanawake kwenye ngumi ambazo zinagongwa, na hii inaenda kuandika historia Kenya, Uganda na Tanzania. Ukaribu wako na bondia mwenye umaarufu zaidi East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania, Karim Mandonga, unaunganishwa na nini?
Okay, Karim Mandonga ni mtu wangu wa karibu sana na ninampenda kwa sababu msikivu. Tangu siku ya kwanza nimemwona kwenye pambano lake la kupigana na Christopher Magambo. Kabla hajapanda ulingoni, nimesimamia mapambano yake mawili Mandonga alishinda yote, nilikuwa mimi daktari. Lakini tulivyo pambano lake la tatu alipigwa na Christopher Magambo. Kabla hajaingia kwenye ulingo nilimtania, nikamwambia Mandonga utapigwa bwana. Lakini kwa sababu tulikuwa hajanijua kuna kitu kama kilimkwaza. Unajua mtoto akiambiwa haushinde kilimkwaza. Lakini baada ya kushindwa alianguka ile kwenye pambano, nikaenda nikaongea naye aliposhuka kwenye ringi, nikamwambia bwana usikate tamaa, utafanikiwa, hiyo ni kitu cha kawaida. Kuanzia pale akaniambia wewe sister wangu nakupenda. Kwa hiyo nikawa namfuatilia kwa karibu sana kuanzia afya yake. Tukawa kila amepata gari, anakwenda wapi, kila anachokifanya alikuwa ananipigia simu. Yaani ni bondia ambaye msikivu sana, kila anachokifanya ananipigia simu. Dr. Khadija, kuna 1 2 3 4 5. Napambana huko, yani ananiinform kama kanichukulia kama dada yake. Ameutoa udaktari pembeni, lakini anapopatana na kikwazo ataniuliza. Kwa hiyo ukaribu wangu umefika kwa sababu anataka sana ushauri kwangu. Na kila anachokipa fight akipata ananipigia simu, Dr. Khadija bwana na fight, unasemaje? Kuna kitu unahitaji nipime au kuna nini? Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu kwa sababu kaeka ukaribu sana kwangu.
Kuwepo kwa Mandonga kwenye mapambano ya ngumi sasa hivi kumeongeza nini kwenye ngumi?
Tangu ameingia Mandonga kwenye pambano ya ngumi imefanya watu wengi wapende ngumi. Mandonga amezurudisha ngumi katika chati. Mandonga ni bondia. Kwanza hakuwa mwanzo alikuwa bondia, lakini alikuwa hajui kama kazi yake ni ubondia. Lakini sasa hivi Mandonga amekuwa ni mtu ambaye amejua kazi yake ni nini na anafanya comedian kwa sababu anaongea sana, lakini katurudisha katika chati kuanzia bungeni. Sasa hizi mtoto mawaziri wanaangalia, hata imani hata rais wetu Samia Hassan Suluhu atakuwa anaangalia. Ni vituko, lakini anavyokuwa anavifanya sasa kakubali kuwa ni kazi yake na amerudisha kiasi kwamba watu Tanzania nzima, duniani nzima, ukimsema Mandonga sio hapa, mpaka BBC napigiwa simu kuhusu nijadili kuhusu Mandonga, watu wanavyomfahamu kote. Kwa hiyo Mandonga ni mtu ambaye ameturudishia ngumi katika system ambayo hatukutegemea. Unajua watasema tofauti, lakini Mandonga ameturudisha mjini kwenye ngumi. Katurudisha mjini sasa.
Mandonga katurudisha mjini kwenye ngumi, ndivyo anavyosema Dr. Khadija. Ni bondia wa aina gani akufurahishi kabisa, upendezwi na tabia zake, unapomuona usikia kichefuchefu na utamani kuonana naye?
Hapana, hilo swali gumu sana. Nasema mabondia kwa wote, mabondia wote nawapenda, ila mabondia ambao wenye tabia ambazo wanachukulia mpaka leo ngumi mchezo wa kihuni huwa sipendi. Kwa sababu sasa tumefikia kwenye ni professional boxing, lakini watu wanataka kufanya bado kama ngumi za mitaani. Mabondia wa staili hiyo kwa kweli wananikwaza. Nawaomba wabadilike sana. Ngumi sio mchezo wa kihuni sasa hivi. Mtu anakuja anaamua anachokitaka, anatukana, atafanya vitu ambavyo havistahili kwenye ngumi, mnaenda kwenye kupima, ataamua kufanya vitu hata kama una furaha, hauwezi kuwa unatukana, media zipo, huwezi kuamua unarusha michanga, huwezi kufanya vitu ambavyo havistahili. Kwa kweli wabadilike. Ngumi tumekwenda, tumevuka sehemu kubwa, tuna saizi media zinatuangalia, zinatupeleka katika sehemu tofauti. Basi wabadilike mabondia. Ngumi sio uhuni jamani. Ngumi saizi ni kitu ambacho kipo. Wabadilike. Hata mimi sehemu inafikia naanza kuwapima mabondia, lakini kuna kitu kinaniumiza. Na utakapokuja kumjibu bondia unaambia bwana kwa nini unafanya hivyo? Majibu utakayopata mpaka unasema bwana kwa nini nisingemwambia. Kwa hiyo nikiona kitu kama kile, mabondia wamekuja wenye tabia ambazo sio nzuri, labda wamekuja kupima uzito, wamekuja kupima afya. Kwa kweli nimejifunza kitu. Huwa namwambia nani wewe mwenye bondia mwenye fujo na zile labda ngoma nyingi, naambia njoo. Nitakachokifanya nitampima haraka, naambia bwana nikishampima unajua zile fujo na matusi yatakuwa hakuna. Kwa hiyo nikimaliza kumpima yale maneno machafu yatakuwa hakuna. Nikimaliza naambia njoo haraka njoo nikupima, kipima anaondoka zake. Yaani tubadilike mabondia jamani, badilikeni. Hii ngumi ni professional, badilikeni. Na wapenda wote ila badilikeni. Tabia yako sehemu yoyote, ukiwa na tabia mbaya watu watakuchukia, ukiwa na tabia nzuri watu watakupenda.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hapa ni Robi One Farmers. Tumepiga story nyingi sana na Dr. Khadija. Labda una chochote cha kuongezea?
Yes. Cha kuongezea nasema napenda kumshukuru kwa kushukuru wadhamini wangu, akiwepo mdhamini wangu mkubwa sana Robi One Farmers. Nimeanza kufanya kazi muda mrefu ambapo Ninafanya naye kazi kwa kila hali, yani kwa kunisupport kwa kila hali.
Tulikuwa tukizungumza na Dr. Khadija kwenye exclusive interview. Mimi ni Gabi Mtanzania na hapa ni Robi One Farmers. Nyuma ya kamera anaitwa Juma. Unyama ni mwingi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.